Na imani pia umeona kile ambacho pia kina trend sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii juu ya moja kati ya watu ambao pia kwa wanasemea Konde Gang, namzungumzia H Baba. H Baba bwana amejitoa Konde Gang, na story behind bwana, moja kati ya watu ambao pia walihusika vizuri sana kuhusishwa kwamba H Baba atatoka Konde Gang pamoja na ndugu yetu Issa Azam. Unakumbuka vizuri sana eh? Basi leo bwana Issa Azam bwana anakuambia bwana yeye ana siri kubwa kabisa ya ndani ambayo pia inamhusisha H Baba kutoka Konde Gang. Si ndivyo eh?
Za ndani kwanza ni Zuchu kwanza. Unajua huwezi ukaongea jambo lolote bila kutia Zuchu. Hii ni wiki ya wapendanao, wiki ya ndindindi, na ndio maana tumekaa hapa, lakini pazia lekundu hili moja ya furaha na burudani.
Tunajua.
Kwanza uwe na mpenzi wako, na ukitaka kujua kwamba unapendwa basi upate VIP yako. Lakini nimpe sana pole Diamond, ameingia hasara. Zile meza zile ametia hela ndogo sana. Nimeona vile vinywaji ni vingi. Hii meza ya milioni 3, milioni 2, milioni 5. Meza zina vinywaji vingi sana, lakini ametia hela ndogo sana kwa wale watu wa vinywaji, watu wa mvinyo. Sasa ni tumshukuru Diamond.
Unazungumzia VIP hiyo.
VIP zile ya milioni 2, milioni 3, milioni 5. Meza zimejaa vinywaji vingi. Kwa hiyo hapati faida. Ila kwa sababu ni Mtanzania kaamua tu awashukuru Tanzania kwa niaba ya Zuchu. Na kuna jambo hapa za ndani kabisa, tarehe 14 mji unasimama. Lakini ukipitia bwana mdogo Harmonize sio mpinzani wetu. Ni msanii wetu tuliomtoa na kumsaidia. Lakini H
Atakuwepo pale tarehe 14.
Baba kule katoka, ila kambi ya Wasafi haijampokea.
Issa Azam unasema kwamba ili usainiwe WCB lazima uwe mwanajeshi.
Kambi ikukubali.
Kubali.
Kambi ikiwa imekukubali ni kama vile jeshini.
Mpaka sasa hivi H Baba hajasainiwa.
Yaani H Baba kule kwa bwana mdogo ambaye tulomsaidia sisi, bwana mdogo sio mpinzani wetu. Bwana mdogo Harmonize ni kijana wetu. Yaani ukiwa kule ni kama vile uko Wasafi. Kwa anatoka Wasafi B anakuja A ambayo ni kubwa.
Wasafi A na Wasafi B.
Ile ni Wasafi. Sio ndege ile ni Wasafi ndogo.
Ah bwana, kuna Konde Gang na Wasafi.
Hizo ni za ndani kupa hizo. Hizo ni za ndani.
Kwa hiyo
Ile ni Wasafi ndogo.
Wasafi ndogo ile.
Ndogo. Ni sawa sawa leo wewe ukamkomea baba yako. Biso hujanizaa. Watakuwa na huyu chizi huyu. Huyu afunga kamba huyu.
Kwa hiyo Konde Gang ni Safi B.
Eh?
Konde Gang Wasafi B.
Bile. Yaani ukiwa kule mama yake uko Wasafi, kila ukiwa kwa Alikiba ndo sasa mpinzani wetu sasa. Yaani ukiwa kwa Alikiba sasa mpinzani wetu. Ila uko ndiko sio kwa Harmonize. Uko B. Uko Wasafi B.
Na Wasafi A na Wasafi B.
Kuna C ambaye ni next level. Za ndani hizo. Yaani Diamond na akili Diamond huyu.
Tamu hapo.
Anafanya vitu kwa kutumia akili nyingi. Kwa sasa bwana H Baba ametoka kule Wasafi B amekuja A bila taarifa. Na tunaangalia sasa sisi kama wanajeshi kamili. Je, yuko sawa? Ana afya nzuri? Ana pumzi? Akili yake iko sawa? Ndio tutampokea sasa. Hii sasa huu msimu mbaya, huu ni msimu wa Zuchu. Msimu wa Zuchu, msimu ambao tuko busy na ma VIP, matiketi, na nataka uhakikishe kama una mpenzi wako anakupenda kweli, lazima uwe na tiketi ya Zuchu ili ukajue za ndani. Je, Zuchu anaolewa au ni show au ni birthday au ni pete? Lazima uwe na tiketi yako. Na tiketi hizi kwa Kariakoo sehemu ni moja tu, kwa Lampard Electronic. Ukija hapa unazipata tiketi zako. Kwa hiyo sisi ambao tuko ndani, na hizi ni za ndani kabisa, kwamba Wasafi A ndio ile kubwa, B ndio ile pale ya Harmonize, C ni ya Rayvanny. Kwa hiyo sasa hawa wote ni watoto wetu, si wapinzani wetu. Diamond ndio kawakuza, kawabrandi, kawavisha nguo, kawapangia nyumba, kawaosha, kawaogesha, watu mmewajua, kawaposti sana kwenye peji yake.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba muda wowote H Baba kama atakuwa mwanajeshi kamili ataingia Wasafi A.
Ni kama atakuwa kama vigezo vyake viko sawa, na sio Diamond Platnumz kwa huruma yake na roho yake nzuri akamwona kama anafaa kuja A. Sio hata shule bana. Darasa A na darasa B. Darasa A ndio darasa la wale wana wako division 1, 2, B ndio wale vilaza. Kwa hiyo lazima tuangalie sasa kwamba je, ana vigezo vya kutoka B kuja A? Hii A ni kubwa. A ni watu ambao tayari washanyooka. Hata Mwijaku tulimpima Mwijaku. Tuko na Mwijaku kasoma huyo.
Ana master nini, anafaa kuwa A.
A. Hiyo sasa hivi Mwijaku official.
Official kabisa. Za ndani kabisa yule si Wasafi.
Mwijaku ndo Wasafi.
Hata kula yake, maisha yake ni mshahara wa Wasafi, Wasafi Beti. Yaani Mwijaku ile yale maisha yake yote. Kule Clouds ana kibarua. Na kama unabisha mfate akupe mkataba wa Clouds. Hana mkataba wa Clouds.
Hana mkataba wa Clouds.
Hana mkataba wa Clouds. Kule ni kibarua. Ila huku Wasafi ana mkataba.
Mwijaku hana mkataba wa Clouds.
Hana Clouds. Kibarua kule.
Za ndani hizo.
Za ndani hizo. Za ndani nakupa hizo. Kwa sasa hawa wote mimi niliwaombea kwa ajili ya familia zao. Mimi niliwaombea kwa ajili ya maisha yao. Siwezi kuwa mimi kuwa mwenye kwa Diamond. Nitakula, nitavimbewa. Diamond ana vitu vingi. Nitapewa gari, nitapewa nyumba, nitavimbewa sasa. Aje waje wengine nao wale. Hakuna ambaye hapendi kuwa na crown. Hamna ambaye hapendi kuwa na 13 Pro Max. Wote wale hii simu yangu hawana, wote hawana. Mambo ya Wasafi haya. Upoaji, maisha, full tanki. Sawa.
Mwijaku unaweza kuniambia Diana 13.
Sawa, unaingia sheli. Mafuta yako unaweka bei gani? Sawa, una simu aina gani? iPhone shahizi hazifanani, shahi tafuta hela. Hii ndio simu ya mwisho. 13 Pro Max.
Ya nchi gani?
Hii shehe ya Uingereza. Umeona hapo?
Na hii alileta Diamond au?
Kama hii Diamond kama haina hii alama basi sio ya Uingereza. Hiyo umepigwa. Umeona alama hii?
Kwa hiyo wewe H Baba naye akiingia anapigwa 13.
H Baba akiwa na vigezo vya A, Wasafi A, kwa sababu ile ya kule kwa HARMONIZE ni Wasafi B ya vilaza. Sasa akiwa na C, kuna A, kuna B, kuna C. Sasa kama akiwa ana vigezo vya kuja huku kafaulu. Kafaulu. Haya ni madaraja haya. Haya ni madaraja makubwa ya darasani. Haya ni madaraja ya darasani. Kuna A, kuna B, kuna C. Mmoja ya kijana wetu tulomkuza tukamtoa na yuko vizuri kwenye kazi yake. Tunafurahia sana anachokifanya, afanya kazi vizuri sababu ni maagizo ya Diamond.
Kutoka Wasafi A.
Na Diamond alisema itafikia hatua msanii wangu ndio mtapambana naye.
Yeye amekaa pembeni.
Yeye yuko busy tena. Sasa ni mwekezaji, mishahara, makampuni mengi. Sasa rafiki yangu tena. Kaka, kama inafikia hatua Diamond Platnumz V8 shehe sio ya serikali, tafuta hela. V8 sio ya serikali, tafuta hela. Shehe V8 Diamond wanaingia wale mabouncer wale.
Ndio kawapa gari.
Pale Simba ana V8 hizi tatu. Wanaingia wale mabouncer. Alafu Discalade ambapo Cristiano Ronaldo star dunia amezawadiwa kwenye birthday na mke wake Discalade. Ndio Diamond amempa mama yake mzazi.
Za ndani hizi.
Za ndani hizo. Lakini mwenyewe Diamond Platnumz anatumia Rolls Royce. Rolls Royce. Jamani, unajua hii furaha yetu sisi ni kuwa na unashabikia Wasafi na mwenyewe unakuwa msafi. Na ukiwa msafi hata nafsi yako inakuwa safi. Diamond anafanikiwa sababu gani? Hana roho mbaya. Leo hii Zuchu ndo msanii wa kike mkubwa. Hakuna msanii mkubwa wa kike kama Zuchu. Hakuna.
Una uhakika?
Leo Jokate kaongea leo kwenye Wasafi TV. Kasema nyimbo ya mwaka 2021 ni Sukari. Suga sukari nampa tena au uongo wangu. Kwa sababu Zuchu amekaa chini akafikiria awaite wasanii wakubwa. Sabaha atakuwepo Mchachu, atakuwepo ataimba pale, atakuwa Kasimu Mganga, atakuwa Kiuchila, watakuwa wasanii wengi pale wanaimba. Surprise kibao. Lakini japo ya hapo kuna surprise kubwa kati ya Zuchu na Diamond. Kunani?
Unaweza kushangaa mara pap.
Za ndani kabisa.
Unaweza kushangaa mara pap.
Za ndani kabisa.
Pete.
Hakikisha umepata tiketi yako.
Mara pete pap.
Za ndani kabisa. Hakikisha umepata tiketi yako.
Pete.
Hii ipo hatari. Na sisi shehe, kama inafikia wewe umesikia kuna show gani ya Jumatatu?
Lolote linaweza ikatokea.
Umesikia lini?
Jumatatu.
Umesikia lini?
Haijai kutokea.
Tarehe 14 ni Jumatatu. Umesikia wapi kuna show Jumatatu?
Ni show ambayo ina ukubwa. Show kubwa. Show ambayo ina vitu vingi. Ndio maana Diamond kaamua atoe zawadi kwa zile meza. Ukiangalia menu ile ya ile meza ya milioni 5, Diamond ameingia sara. Vile vinywaji ni vya milioni 4 na kama na laki 8.
Milioni 4 na laki 8.
Vinywaji vile. Ukiingia pale ukiwa mtu wa starehe, lakini unajua ile meza ya milioni 3 vinywaji ni kama vya milioni 2 laki 7.
Milioni 2.
Laki 7. Ile meza ya milioni 2 vinywaji ni kama vya milioni 1 na laki 8, laki 6. Mimi nimeangalia hapa vizuri sana. Sasa Diamond hapo mbona ameingia saa ni yake nini? Kumbe ni ya Diamond bana, watu wafurahi. Mwanzo wa mwaka huu unaambiwa Sheikh Mwanza, mwaka unavyoanza ndivyo utakavyomaliza. Diamond kaamua hii nchi ya Mama Samia watu wa enjoy wafurahi. Kama rais wetu mwenyewe kasikia raha sasa, kwa nini watu wasikie raha? Na sasa hivi asikwambie mtu hii nchi ni akina mama. Sasa kakaamua Zuchu amuheshimishe.
Sawa sawa.
Na yule ni Mzanzibari bana. Mzanzibari ana sauti, anadibuka, anajua nini maana ya mapenzi. Zuchu kama Zuchu.
Sawa.
Kaamsha mbuyu Zuchu.
Sawa, sawa. Issa, turudi kwa H Baba. Kuna story nimeisikia kwamba wewe H Baba ulimpeleka kwenda kupigiwa dua. Ndo mtu atuambie kuhusiana na
Ya. Na sio H Baba tu. Nilimchukua hata Mwijaku. Mimi ninavyowachukua wale kwenda kusomewa dua na kuwatoa maluelue, kuwatoa mazongzong, kuwa garamua, kuwatoa vitu. Nia yangu mimi wapate akili timamu, wajitambue.
H Baba alikuwa jitambui.
Hizi kazi za mic na kuongea zina umri. Itafikia wakati huwezi kuongea shehe. Na duniani watu wote wanaishi, lakini binadamu anataka vitu viwili tu. Yaani ishi unavyoishi, uishi na tajiri, maskini. Binadamu anataka vitu viwili shehe. Kwa hiyo binadamu yeye anataka sifa na faida. Ukikaa na mtu yoyote ili mpatane, umpe sifa, umpe faida. Ukimpa shehe hasara, hampatani shehe. Kwa hiyo nikawachukua wale watu, nikawapeleka sehemu, nikawasomea dua, nikawaosha wote.
Wote kwa pamoja au? H Baba na Mwijaku.
Nilianza kwanza na Mwijaku. Baada ya hapo kukutana na H Baba. Mimi nikiwa na kuangalia hivi, naona huyu kazingwa huyu. Sasa kama kazingwa na ana watoto, ana familia kama mimi. Mimi shehe na wake wengi na watoto wengi. Napata huruma.
Na H Baba ulimwangalia ukaona kama amezinga.
Kazingwa.
Bebe.
Ndio maana huwa pesa kuongea uongo. Uongo sio mzuri. Huyu anatakiwa tumuoshe, tumuombee dua, aongee ukweli. Kama ataongea ukweli yake ataenda. Angalia akaunti ya Baba sasa hivi inapanda. Na uzuri watu wote kama mfollow. Wote kama mfollow. Amemfollow Diamond peke yake.
Follow down. Diamond peke yake.
Tayari kishajua Diamond ni nani. Diamond hana roho mbaya. Diamond hajawahi kuongelea chochote kibaya kuhusu H Baba. Ni brother wake, anamheshimu.
Na kampokea.
Diamond hajawahi kuongea chochote kibaya. Diamond hajawahi kuongea interview yote mbaya. Lakini sasa kambini sasa hajapokelewa bado.
Lakini yeye Diamond baada ya kuunfollow watu wote akamfollow yeye.
Yuko busy na Zuchu kwanza.
Yaani pale baada ya H Baba ya kuunfollow watu wote akamfollow Diamond peke yake. Ile nini ile Diamond atakuwa,
Diamond kuona ni issue nyingine. Ndio msanii anayeongoza kwa followers wengi. Kwa hata ukimfollow wewe ashtuki.
lakini mara kwanza sikuwa hajamfollow.
Ndio kwambiaje kuona ni issue. Simba anakula kwa budget, anaamka kwa budget, anaingia gym kwa budget. Labda wakati anamfollow labda amelala.
Si najua labda watu wake wa karibu kama wewe Issa atakuwa umemwambia bana yeye jamaa.
Hatuwezi kumwambia bosi uko busy sasa hivi na Zuchu, na unaambia saa ngapi? Kumuona Diamond ni issue nyingine. Diamond shehe umuone ovyo. Sawa?
Wewe unachat naye mara.
Diamond kumuona ovyo ni issue. Kwa Diamond ni mtu mkubwa, unamuonea wapi ovyo?